Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Sawa bwana, Simba Sports Club walifika mapema sana TZ jana.
Kimya kimya.
Kinyonge. Ahmed Ally anasema game ilikuwa ni nzuri.
Inauma ya kwamba tumeshindwa kumtoa Al Ahly, lakini unapokuja kwenye maendeleo, yani ingekuwa hii ndio mechi ya mwisho duniani basi tungeweza kujilaumu, lakini as long as bado kuna safari nyingine huko mbele, maana yake ni kwamba wanasimba tunao sababu ya kujivunia ya kuona kwamba safari ya mafanikio ya Simba hayako mbali. Kama tunaweza kupata goli mbili mbele ya Al Ahly, kama tunaweza kutoa sare nyumbani kwao, basi maana yake ni kwamba Simba anayo nafasi nzuri ya kuja kufanya vizuri hapo mbeleni, na wala haiko mbali, ni kesho kutwa tu Simba atakuja kuitawala hii Afrika. Tulitaka kuishtua Afrika kwa kumtoa Al Ahly, lakini tumeishtua Afrika kwa mpira mkubwa ambao tumecheza pale Cairo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba hakuna mtu anapaswa kukaa kinyonge wala kusikitika. Tumefanya kazi kubwa. Al Ahly wametutoa si kwa sababu ya ubora, ni riziki tu anagawa Mwenyezi Mungu.
Tu mambo mengine riziki tu ndani haya. Mungu ndo anatoa bwana. Ha? Mungu ndo anatoa, Mungu ndo anatoa. Lakini pia Ahmed Ally bwana hajaishia hapo. Hajaishia hapo. Anasema kwamba vita ni vita mura. Kilichobaki sasa ni vita. Hata atakayekaa mbele ya Simba, atakayekaa mbele ya Simba atasema nani hapo bado mpaka aseme.
Pata panga mura. Na mpaka aseme.
Atakayekaa mbele ya Simba.
Afrika hii tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote ile na tukapata matokeo yoyote yale. Wakati tunatolewa hatua ya robo finali na Wydad kwa mikwaju ya penati, wengi waliamini pengine ni tumebahatisha tu ndondokela, lakini kile ambacho kimetokea jana Cairo, watu wameamini kwamba hii ni timu yenye project ambayo inaendelea siku moja hadi siku nyingine. Manake ni kwamba kwa sasa Afrika hii hakuna mtu yeyote ambaye anatamani kukutana na Simba. Kama Al Ahly ambaye ndo mbabe wa Afrika tumeweza kumfanya vile, nani mwingine anaweza akatusumbua Afrika hii? Kama Wydad ambaye ndo namba 2 kwa ubora Afrika alitutoa kwa mikwaju ya penati, nani mwingine anaweza akatusumbua Afrika hii? Kwa hiyo kwa Afrika hii Simba Sports Club ni moja kati ya timu tishio kuanzia sasa.
Kinyonge sana. Sio hiyo sauti eh? Hiyo sauti eh? Tumerudi lakini tumekufa. Yaani kufa. Kifo.
Kiume.
Hamna kufa kiume, kufa ni kufa tu.
Kiume. Au kifo cha mende.
Cha mende? Sio cha kunguni.
Cha mende. Miguu juu.
Cha kunguni. Hivi kifo cha kunguni ndo balaa.
Cha mende hicho. Kifo cha mende hicho, miguu juu.
Cha mende. Hivi mende, unajua mimi sijawahi ku experience hicho kitu. Serious kabisa, sijawahi ku experience hicho kitu. Sijawahi kumshuhudia mende kafa mimi.
Kauliza wale.
Kina nani? Kina nani?
Kauliza wale. Wanakuambia style ni moja tu, kifo cha mende. Wanakuambia style ni moja tu, kifo cha mende.
Cha mende. Sasa nakufaje kimende mende?
Utajua, utajua.
Au nisijifanye kazi?
Utajua hiyo siku, utajua hiyo siku. Wewe jifanya kama hujui, lakini kuna siku utajua.
Kifo cha mende.
Kifo cha mende.
Mende kafa mjini hapo. Sio kiume sasa kafa kimende mende.
Mende kafa mjini. Sio kiume, sio kiume. Yaani kifo ni kifo tu.